Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
E, Mulki.
Halo, we Masha, mbona mnafanya mambo ya kipumbavu kwa sababu gani?
E, E, mi, vitu
Eh, yaani inakuwaje mnanipigia simu alafu mnaanza kunirekodi mimi naongea mambo ya kipumbavu kama yale?
mi sijakulikodi, sijakuwepo, mi sijakuwepo, sijakulikodi Mulki, mimi sijakuwepo.
Hivi nyinyi mnajitambua kweli? Wewe usiniambie kwamba hujakuwepo na kati wewe ndio umenipigia kwenye simu yako Masha. Unaniambia vipi kwamba wewe haukuwepo?
Wagwan, wagwan, it's your girl Kankara. Ah, tuachane na hayo Zuba. Na vipi?
Wangwangangala ngangala.
Achana na hayo, yani achana na hayo. Niambie tu mjini kuna habari gani? Yani nilikuwa na vibe kidogo nikataka nijitambulishe afu nikakumbuka mjini kumekuwa kwa moto.
Sasa hivi
Mambo. Nimechanganyikiwa, mji una vitu vingi.
sasa ulichanganyikiwa na kitu gani rafiki yangu?
Achana na mambo ya wagwan. Nimeshtuka. Nimeshtuka.
Usishtuke, ndo mambo hayo.
Yaani nilikuwa nakuja kama Rastafari hivi afu katikati pale nikakumbuka kuna vitu ambavyo vya moto sana. Nini kinaendelea Zuu?
Unaambiwa tema cheche. Tap tap the screen.
Wacheche, host sogeza uso. Jamani.
Sasa hivi tunaona watu wametukalia kooni. Yaani sasa hivi baada ya watu wa comment story wanakucomment wewe mwenyewe host.
Hapo unaweza ukaambiwa, unaweza ukashangaa umemaliza hapo ukaambiwa Zuu sogeza uso. Ukisogeza uso toka pepo. Ya Allah. Tena mweupe unaambiwa toka White Maria. Ehe, ndugu yangu huko mjini kuna nini hasa?
Mjini kuna mazito, mjini hapashikiki, mjini yani hapajalegea, mjini bado kumekaza.
Kubwa.
Yani kubwa lilokuwepo ni kwamba kati ya mmoja dada yetu kutoka A-list anajiita yeye kibibi cha kisasa. Mi binafsi mi simuoni kama ni kibibi, mi namuona bado damu inachemka.
Nickname zimeisha.
Ehe, yani sijataka kwenda kwenye main character na kuzungusha zungusha kwanza ili nikuchanganyie chai iriki Abdalla Sinili, ukiwa unakunywa chai yangu unaambia Zuu hapa umeweza.
Okay.
Ndugu, unaambiwa kwamba ni jana kama sikosei, mbea mwenzetu wa mji. Nikaa nasubiri jamani, nikasema mbona kama kamji kuna muda kama kameshaanza kupoa, kumbe watu wanasubiri muda wapandishe matukio. Unaambiwa da Wolper au msanii Wolper wengi tunamfahamu ambaye ana vipodozi vyake mjini hapa.
Ndio Magari mwita Olpa.
Dada yetu inasemekana anahusishwa kimapenzi na Isalito, japo tunaona kwamba Isalito hapo awali alikuwaga na mahusiano na nani? Na Mulki, japo kuna muda kama alikanusha kwamba sisi hatuko kwenye mahusiano sijui ni na nini na nini, lakini tukiangalia zile video picha zao, haya kweli haya unatupaka mafuta kwa
Muke. Naijua hiyo. Kamgongo wa chupa.
Mimi mbea mjini nikasema hapana.
Mbea wa kisasa, mbea sister du.
Nikasema ngoja tuangalie. Nikakumbuka kuna event moja bwana, dada yetu Wolper alienda kumsupport Isalito kwa kuna kama sikosei ni kama movie fulani kalikuwa kanazinduliwa.
Ndio, Isalito akaposti akaandika special appearance, special love.
Nashukuru. Wewe ukuona hata zile nguo walivyovaa kama jinsi fulani hivi kama walipangiliana.
Mimi nikajiuliza special love kivipi? Au kwamba Tuda mkubwa kaamua kushow love ndo ukaona kama special love. Kumbe kuna mengine.
Dada, mi nikiangalia ile picha, nikiangalia the way alivyokuwa anatazamana, the way alivyokuwa amemshika pale mkono, nikasema sembuse dada Wolper, mi Wolper dada yangu.
Mbea tena kwa kuyazua. Ukasoma mpaka alama za mikono.
Sina ana baya tajiri. Mimi niko upande wake.
Ukasoma mpaka alama za mikono.
Lakini nilikuwa na zoom matukio, nachanganya changanya, mbona hizi nguo kama zinaendana endana?
Mambo kwa ushahidi.
Afu mbona kama tukiangalia macho, the way they are looking each other, it's attractive.
Kasheshe hiyo.
Anyway, kitu ambacho kimekuja ni kwamba imeonekana kama Mulki amereact baada ya kupigiwa simu na mbea mwenzetu kuuliza kwamba kama design fulani baby girl kabebewa mchumba na baby girl hajakubali, akajibu mapigo. Akasema bwana akimtaka anamchukua, anatamba naye, anaruka naye. Na maneno alimtoka binti yule. Mulki aliongea jamani, mimi nilikuwa namuonaga mpole, kumbe dada naye wa moto kama kibiriti kipya.
Inakuwaje? Yani ndio maana mpaka nimeshindwa hata kujitambulisha. Inakuwaje kuwaje? Kivipi? Kuanzia wapi? Kuanza kurushiana maneno kisa mwanaume.
Ah, ngoja nikwambie kipenzi.
Kiaje?
Sikia nikwambie, mimi binafsi tukija kwenye experience ya mahusiano, mume anauma, mchumba anauma. Ushanielewa eh? Ehe, unajua kitu kikiwa sio cha kwako hakiwezi, unaweza kusema inakuwaje kuwaje. Lakini ungekuwa wewe fani ndio umebebewa mchumba wetu yule na muhifadhi kwenye maringtone, kwenye mabox maringtone tena.
Hey, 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 hey.
Eh? Ungenikaba hapa ofisini. Asikwambie mtu mwanaume anaumiza yule. Mimi kitu ambacho nilichokishangaa Mulki alivyomuita Wolper kwamba kibibi sijui enzi zake ndo alikuwa Wolper ndo Wolper, sasa hivi kama kibibi kimezeeka. Wewe unavyomuona sasa hivi Wolper kweli kazeeka?
Kwanza kwa kuzeeka hajazeeka.
Jibu swali.
Yani Wolper kuzeeka kiumri eji imeenda.
Eji imeenda.
Lakini tu anajiweka kidada na nini kwenda na jenzi.
Wewe unajua maji ya kwanza wewe.
Maji ya kwanza gani bana? Umri umeenda, umri urudi nyuma.
Ah, sawa.
Umri umeenda.
Ila unajua maji ya kwanza.
Umri umeenda.
Tafuta meno.
Umri yani swala la Mulki kusema kwamba amezeeka. Kuzeeka tu hajaota mvi wala hamkokei moto kusema kwamba huyu kazeeka na mkokea moto akaote moto jioni. Hajazeeka hivyo, lakini kuzeeka kazeeka. Sasa mpa anayo lakini uzee uko pale pale.
Sasa
Hilo moja. Mbili. Kwa status yake dada A-list. Kwa urembo wake dada A-list. Kwa pesa zake dada A-list. Na kwa jinsi alivyo yeye mwenyewe na brandi yake. Si wa kufanya vitu hivi.
Ngoja nikuulize swali. Wewe unavyomuona Wolper, hana akili timamu labda paka kumwangalia labda yule mwanaume mimi ananifaa. Ngoja subiri. Wewe unajua Wolper alikuwa na watu aina gani tofauti tofauti mpaka kumchagua, labda tuseme labda ndo kamchagua Salito ndo ana mahusiano naye kikweli kweli.
Kwa nini?
Jibu swali langu.
Hiyo mimi sijui ameangalia kitu gani, lakini dada A-list anapenda pia dogo dogo.
Jibu swali. Ngoja nikwambie. Sisi tulipofikia sasa hivi matajiri. Utaki utataka.
Hamtaki watu wazima wenzenu.
Yaani sikiza nikwambie. Sisi as long as kinatupa furaha, kinatupa amani, hatuangalii hela, hatuangalii nini.
Sasa utachukua ngapi? Juzi siku kulikuwa na story ya Msomali.
Nielewe Kiswahili. As long as kinakupa furaha na amani.
Utapewa furaha na watu wangapi? Yaani utapewa furaha na watu wangapi?
Dada.
Kila mkaka mdogo atakupa furaha wewe. Yaani wewe ni furaha gani unayoitafuta wewe?
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie hivi, Mdogo kwako unaweza ukawa mdogo afu ukawa mkubwa wa mambo upo.
Kila mkaka mdogo atakupa furaha.
Ehe, ukiona mtu mzima kainamisha jaba chini, jua kuna kitu anafurahia binti. Binti kaa ndani. We binti, somo yako nani wewe? Usitake nikuchabe mie fani. Mimi binafsi kama Wolper kweli uko na Isalito, aendelee kuwa naye. Kaka yule anabaya, mashallah, mtoto wa Mbeya yule. Ehe. Na kama Mulki pengine labda kuna tofauti baina yao, labda pengine labda yeye anavyosema muda wote sio anavyomtaka, maana nasemekana Isalito kama design fulani alikuwa ananyanyaswa
na dada mwigizaji mwenye kipara.
dada Mulki. Yeah.
Wewe unataja?
Mimi nataja, sisi tumeona kwenye mitandao. Hatutaji kwa ubaya. Sisi tuko hapa kuiangalia na kuichambua.
Naogopa mimi jamani, naogopa.
Sisi hatumtukani hapa mtu. Sisi tunaongelea fact. Inavyosemekana kwamba yeye alimuondoa nyumbani usiku hadi kumfukuza, kumtolea sijui mabegi nini.
Na yeye akajibu kwamba sababu iliyomfanya mfukuze.
Kaka yetu pengine, iliyomfanya. Unajua bwana.
Hajamfikisha alikotaka kufika. Ya Allah.
Kwa hiyo pengine ni sababu, lakini bwana anaye anatamba naye. Sisi tunataka tukione.
Wadada wa mjini mna mambo mengi sana.
Sisi tunachotaka kukiona ya kwamba tunafahamu kwamba madada zetu hawa wanajua jinsi wanavyoendesha maisha yao hapa mjini. Ushanielewa eh? Wote ni wafanya biashara. Lakini the end of the day sisi tunataka tupate majibu kwa Isalito. Anakaa kulia, anakaa kushoto.
Mimi nataka dada A-list atujibu hizi shutuma ni za kweli, kwa sababu mimi binafsi kama millennial, kama naniliu kibibi mwenzie, naona kabisa hizi sio vitu vyetu. Yani mimi I won't ever fight for a man. Yani haitawahi kuja kutokea. Nikaanza kwanza kurushana maneno, hata kukaa tu pale, wewe rafiki yangu Mezu, usijui nikanichukulia. No, never. Mwanaume haibiwi. Mwanaume akiondoka ametaka kuondoka. Mwanaume sio mtoto mdogo.
Kwa hiyo nikuulize swali, wewe unaona nani pale aloibiwa mwanaume?
Hadanganyishiwi pipi mwanaume. Alokuwa naye kwanza nani?
Jibu swali, unaona nani Ehe.
Alokuwa naye kwanza si Mulki?
Kama katoka kwa Mulki kaenda kwa dada A-list, kataka mwenyewe.
Wewe unajua wewe Salito akikaa na Mulki, akikaa na Wolper anaongea nini?
Ndio nakwambia mwanaume haibiwi, mwanaume kataka mwenyewe. Yaani hapa anayewachezesha katikati ni mwanaume.
Ndio maana nikakwambiaje?
Ndio anawatoa ufahamu. Yaani nyinyi mnaanza kurushana maneno.
Ndio maana unarudi pale pale kwangu.
Mwenzenu kakaa hivi.
Unarudi pale pale kwangu. Mwenye kuyajibu haya yote tusubiri Salito ndio tutaona anakaa upande gani.
A-list, A-list mimi naomba aseme chochote kitu, yani aseme chochote kitu. Sio mtu wa kugombania wanaume, kwanza hajawahi kutokea huko. Hii inakuwaje sasa hivi and why? Sio mtu wa namna hiyo. Lakini wadada wa mjini pia wana mambo mengi sana.
Mimi binafsi.
Kwa hiyo A-list jamani, kwa brand yake aliyoijenga, ajiepushe tu na hizi skendo.
Mimi binafsi. Mimi binafsi as long as kitakuwa kinampa furaha dadangu kipenzi, we endelea tu kuenjoy. Ehe, na ukiona huyo kasumbua, tafuta mwingine. Maisha mengine, maisha yenye mafupi haya fani. Mimi sina mengine. Habari ya mjini ndio hiyo. Tushaizabua, tushaiweka hapo. Haya, tusubiri comment sasa za watu wanasemaje. Ila mimi msimamo wangu ni ule ule. Mimi msimamo wangu mikali, nadhani unajua. Bwana ni naye na natamba naye. Halo.
Aeleweki hata yuko upande gani.
Shida sio umri binti. Shida unafika unapotakiwa kufika.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Jamani, mimi binafsi nasubiria tu majibu kutoka kwa A-list aseme chochote kitu, kwa sababu mpaka sasa hivi yupo kimya, hajazungumza chochote. Lakini pia inasemekana kwa sababu yeye mwenyewe A-list hajathibitisha wala Isarito hajathibitisha. Ni voice note tu ambayo imevuja akisikika kaka yetu Mbea na binti Mulki wakizungumza mambo hayo. Kwa hiyo tunataka uthibitisho kama ni kweli, lakini pia kama si kweli yakanushwe, ili mradi mambo yaendelee. Watu mmejenga brand zenu kwa nguvu sana, kwa hiyo vitu vidogo visifanye mkachafua brand zenu. My name is Fanny Franco, wadada wa mjini mimi wamenishinda, naomba nimwachie Zuu amalizane na wadada wa mjini.
Kubwa kuliko unaambiwa kule PMTV Extra bado mambo mazuri yanaendelea. Ehe, kikubwa tu hakikisha ndugu yangu kama bado huna hiyo application unayo. Unaambiwa kule kuna movie hiyo hatari, kuna series hiyo balaa, lakini ukiachana hivyo kuna show hiyo kali na Nadolls kaua, Justa Julius kaua, na ule mwingine bonge bonge sijui jina lake.
Joy.
Jamani nyie hatari.
Na Omi Fitness, msahau Omi Fitness utanikwaza.
Omi Fitness jamani. Jamani kwa kipindi kizuri kwa sababu.